Ile kifo cha former Lugari MP Cyrus Jirongo. Wakenya wanajiuliza maswali mengi sana, wanajiuliza maswali mengi sana. Cyrus Jirongo alikuwa anaenda wapi? Cyrus Jirongo alikuwa ametoka wapi? Kwa sababu wengine wanasema Cyrus Jirongo alikuwa anaenda Western. Na ilikuwaje? Cyrus Jirongo na Climax bus zikakutana rigiri, yani head collision two. Watu wanajiuliza, lakini kuna jamaa aliulizwa pale, yule soja wa petrol station aliulizwa, akasema Cyrus Jirongo alikuja, alienda pale Central petrol station kidogo kidogo, akageuka, alikuwa anarudi Nairobi. Ndo ile basi ilikuwa imetoka Nairobi, sijui ilikuwa inaenda Western, ndo zikakutana bu. So kifo cha Cyrus Jirongo inafaa uchunguzi ufanywe vizuri, ndio tujue nini inaendelea, kwa sababu tumeona watu wengi wamededi kwa vifo tofauti tofauti. Hiyo tukianza na Cyrus Jirongo, twende kwa nani anaitwa Jacob Juma, twende kwa Chris Msando nao wengine watu wamekufa kufa. So tunajiuliza maswali, hii kifo cha barabarani, kwa sababu Jacob Juma tunajua ya kwamba alipigwa risasi kwa jam. Jacob Juma alipigwa risasi not, kwa jam, yes, alipigwa risasi kwa jam wakati walikuwa wanaelekea huko kwa Western, ndiye akapigwa risasi pa pa pa. So, watu wanajiuliza maswali mengi sana. So Wakenya, unajua vifo zimekuwa mingi sana hapa Kenya. Tuliona juzi hapa Albert Ojwang ametolewa Oyugis mpaka Central Police Station, tunaambiwa akagonga kichwa yake kwa ukuta akadedi. Eh? So tunajiuliza maswali mengi sana, nini ilifanyika? Tuliona nani, former MP the late Sir Charles Ong'ondo Were pale City Mortuary roundabout akapigwa marisasi pale, risasi mingi sana. So tunajiuliza ni akina nani hawa wanaua Wakenya, wanaondoka, wanaenda, wako uhuru, wanatembea na watu. So lazima uchunguzi ufanywe tujue ni akina nani hawa.